حيث المعجزات.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Hoja rekebisha tuanze.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yetu mtazamaji, kipindi ni Albayinat. Bayinat ni tafsiri ya Qur'ani ambayo inakujia katika tafsiri katika njia nyepesi, ikiwa inaongozwa na mashehe ambao ni umakini kabisa katika masala ya sheria ya Uislamu.
Na leo biidhnillah darasa yetu itaanzia katika aya ya 44 katika Surat Al-A'raf. Lakini kabla hatujaendelea tupate tilawa kidogo.
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين.
Naam, katika kipindi kilichopita kulikuwa na baadhi za aya zilizotangulia, kulikuwa na baadhi ya mulahadhat tuzipitia kidogo, halafu tutaendelea na aya ambayo iko mbele yetu. Wanada ashabul jannati ashaban nar an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan qalu na'am fa'adhana mu'adhdhinun bainahum an la'natullahi 'ala adh-dhalimin. Na wataita watu wa peponi, waita watu wa motoni, waambie ya kwamba tumepata alichotuahidi Mwenyezi Mungu kwa kweli. Na je, mmepata alichokuahidini Mola wenu kwa kweli? Watasema ndio, katika njia ya kujifanya kama ile mithali ya Kiswahili, asema kufa kiofisa au kujikaza kwa sabuni, lakini ukweli unaojua. Watasema ndio, kwamba nao watadai kwamba nao wamepata. Faadhana muadhinun bainahum, atatangaza mtangazaji kati yao aseme allanatullahi ala dhalimin, laana ya Mwenyezi Mungu iwashukie wote wenye kudhulumu. Alladhina yasudduna an sabilillah, ambao wanawazuia Mwenyezi Mungu, wayabghunaha iwaja, na wanataka kuipotosha. Wahum bil akhirati hum kafirun, na wao akhira ni wenye kuikanusha au ni wenye kuikataa. Naam.
Naam, munasaba wa aya zilizopita na aya ambayo tunaisoma kuanzia aya 44, ukiangalia munasaba wake baada ya Mwenyezi Mungu kutaja watu wa peponi na watu wa motoni, pia kwa sababu kuna munadhara au mazungumzo yaliyopita baina ya watu wa motoni wenyewe, Ibilisi na binadamu na binadamu na binadamu wenzao, wale ambao ni viongozi na wale ambao walikuwa wanawafuata kwa mkumbo katika dhalala. Sasa hivi ni mazungumzo yanayopita baina ya ahlul janna wa ahlun nar, kwamba pamoja na masafa yaliyokuwa ya mbali, lakini watakuwa wanazungumza, na takriban katika mawakifi ambayo kidogo yana uzito katika aya ambazo tunasema zinatikisa nyoyo ni hapa kwamba kutatokea sauti katika eneo la juu, watu wa peponi wakiwaambia watu wa motoni kwamba sisi tumeyapata yale ambayo tumeahidiwa na mitume, tumeambiwa kuna furaha, kuna majumba, kuna starehe mbalimbali, tumeona ni kweli. Wanataka kuwauliza wenzao, na nyinyi yale ambayo kwa twahofishwa ni kweli mmeyaona? Sema ndio. Na hapa ndio Baada ya majibizano haya inatoka tangazo jingine ambalo ni zito kwamba laana Mwenyezi Mungu iwathibitikie wale ambao wamedhulumu nafsi zao. Na zikaendelea hasa hizi kwamba kwa wale ambao ni qada alladhina yasudduna an sabilillah. Japo inawezekana mtu mwingine pia ni mfuasi, kule kufanya uasi na kuwaonesha watu pia inawezekana ni sababu ya kuwazuia watu kuweza kufuata njia ya sawa, sababu kuna baadhi ya makosa unaweza ukayafanya ukawa kama vile ndio wamtengezea mtu njia kwenda kuyaelekea. Kwa leo hizi aya ni mazungumzo baina ahli janna au ahli nar, tofauti na aya zilizopita ilikuwa ni watu wa motoni na watu wa motoni wenyewe. Hii ni watu wa motoni na watu wa janna. Na katika mawaqifi yanayopita ndio tunaona kuna makundi mbalimbali ambayo yapo, kuna ashabu al-a'raf na tunaona kuna ahlul janna, na vile vile tunajikuta kwamba tumekutana nao katika sura kama hiyo. Naam.
Na nafikiri katika hii aya ya 44 kuna ishara hii ya haya mazungumzo kama tulivyozungumza, ni dalili inayokuonyesha kwamba siku ya Kiyama watu wa peponi na watu wa motoni watakuwa wanaonana wakati fulani, kwa sababu mazungumzo haya yatatokea baada ya kila mmoja kishaingia sehemu yake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuletea picha ya tukio ambalo litatokea siku ya Kiyama, la ashabu nar wa ashabu janna, jinsi watakavyokuwa ashabu janna wanawauliza wale, na kama shekhe ulivyokuwa umezungumza lugha, wale watu wa motoni wakiulizwa na watu wa peponi, sisi yale ambayo tulikuwa tukaidiwa na mitume kwamba akhera kuna pepo na kuna moto. Ili uipate pepo, fata haya ambayo tunayoyasema, fata haya Allah Subhanahu wa Ta'ala, achana na mila, achana na yale ambayo hayana mashiko, fata haya. Sisi pepo tuliahidiwa kwamba ina kadha na ina kadha, fiha ma la ainu ra'at wala udhun sami'at. Hii tumeiona sisi tayari. Je, wenzetu je, naonaje pepo huo moto ambao tulikuwa tunahofishwa? Mmeyaona yale ambayo mlikuwa mnaambiwa duniani? Wakasema ndio, tumeona. Sasa mashhadi, tukio hili ambalo tunaloelezwa bado inarejea yale yale, ndani yake kuna wa'd wa wa'id au bishara na indhar, tabshiri wa indhar. Kwa nini? Kwa sababu mtu ukishaelewa kwamba watu wa peponi yale walioahidiwa watayakuta kweli na watayazungumza, na watu wa motoni yale ambayo wameahidiwa katika mambo ya vitisho mbalimbali watayakuta kweli na watayazungumza, itakupelekea uwe na hofu kukimbia yale ambayo yanaweza kukuingiza katika maangamivu. Kwa hiyo haya ni mawaidha katika mwezi kama huu wa Ramadhani. Mtu anapokaa kusoma Qur'an na akaizingatia vizuri, akapita katika aya kama hizi, imani inazidi na hofu yake ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala inazidi. Na hivyo tuseme tu kwamba ni kitu ambacho kwa hakika kina faida kubwa sana katika kutafakari, kwa sababu hii Qur'ani ametutaka tuizingatie tadabbur, afala yatadabbaruna alquran ama ala qulubin aqfaluha kitabu anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru. Yale mazingatio ya Qur'ani unatakiwa uende mbali na kuangalia hii aya inabeba nini, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta kisa hiki hapa. Kwa hiyo ni mawaidha kwa waumini ambao wale ambao wananufaika, taban wananufaika na kile ambacho kinachozungumzwa. Anzalna ilayka dhikra, qala subhanahu wa ta'ala wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Naam.
Kwa maana hiyo hapa baada ya kutajwa hawa na kutajwa viongozi, Unaona aya katika mtiririko wake zinaendelea kuzungumzia ashabul a'raf. Tukuta yani Qur'ani inapoelezea kitu inazungumzia kitu kwa ufafanuzi wa hali ya juu. Mawaqifi ya kiyama ndani ya Qur'ani yametajwa kwa ufafanuzi, kila sehemu inajulikana, na ni ulimwengu wa ghaibu kwetu sasa hivi, lakini kwa kupitia aya za Qur'ani kama vile unaonekana, kama imekuja katika baadhi ya kauli kwamba aliosema Ali ibn Abi Talib, mimi nimeiona pepo, au umeionaje na huja kufa? Sema nimeiona kwa kupitia jicho la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na jicho lake mazagha albasaru wa matagha, jicho lake halikuweza kufanya kuangalia kando wala halikuweza kuchupa mpaka katika kutazama kwake. Wa bainahuma hijab, baina ya ahli aljanna na baina ya watu wa motoni kuna hijabu, sehemu kama kizuizi. Na hili kundi ni katika kundi ambalo wanaozuoni wamekhtalifiana sana kwamba ni kundi la aina gani. Kuna waliosema ni watu ambao walikuwa na mema mengi ya kuwafanya waingie peponi, lakini walikuwa na kosa kubwa katika kabaru dhunub, birrul walidain, hawakuwa wema kwa wazazi wao. Alikuwa na hasanati kwenye mizani yake ilikuwa, lakini isipokuwa kulikuwa na moja katika madhambi makubwa, hawakuwa ni katika watoto wema kwa wazazi. Kuna wale waliosema ni wale ambao mema na maovu yalikuwa yanalingana, kwa leo yalikuwa yako sawa sawa. Kuna akwali mbalimbali ya kikundi hichi. Idadi ya kikundi cha watu Qur'an haijatutajia, lakini kutakuwa na kikundi kikubwa cha hawa watu. Bainahuma hijabu wa ala al-a'rafi rijalun, hapa kutakuwa na kizuizi. Wa ala al-a'rafi, eneo la mwinuko. Na hapa kuna mmoja anasema sura zote kwenye Qur'an zimekuja zimetaja majina ya ndani ya aya, isipokuwa akagawa sijui ni sura ngapi ndo hamna. Yaani ukiangalia sura za Qur'an zote, hata Bakara ukianza utakuta inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, yaani ndani utakuta lazima lile jina litajwe. Surati Rum, ghulibatir Rum, surati Yasin, Yasin, Qaf, Zumara. Kwa hiyo utakuta kwamba sura za Qur'an hapa ndo jina limepatikana hapa. Wa ala al-a'rafi rijalun, na katika eneo la mwinuko ndio kutakuwa na rijalu, maana yake sio kwamba ni wanaume watupu jamani. Au Sheikh wasemaje? Ndio hivyo. Haya, watu kutakuwa na watu. Sheikh akasema kwamba watakuwa ni wanaume watupu, la, rijalu hawa watakuwa wanatambulika kwa alama zao kama Mwenyezi Mungu alivyokuwa.
Kuna wengine huwa wakatafsiri wanavyotaka wao. Kama kulikuwa na shekhe mmoja anatafsiri haya, waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala,
Rijalan. Utakujia wanaume.
wasema wewe watangazie watu habari ya hija, watakuja wanaume.
Wanaume.
Tena mapumziko mafupi ya kutarudi inshallah. Jazakallah.
Allah.
Ndugu yangu mtazamaji, tutachukua mapumziko mafupi kisha tutarudi.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayikum bitahiyya islamiyya alkhalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Biidhnillahi taala tulikuwa kwenye mapumziko mafupi na ilikuwa tukisherehesha aya ya 46 katika Suratul A'raf, kuzungumzia kikundi ambacho kilikuwa katika eneo la mwinuko, hakijaingizwa ndani ya janna wala hakija amrishwa kuingia kwenye moto, kipo katikati cha subiri hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam Sheikh.
Ulikuwa Sheikh Kahatani kwa kusisitiza hili kwa watazamaji wetu. Sasa tumefika kwenye eneo ambalo hasa ndio sababu ya kuitwa sura hii Suratul Araf. Na Araf kama walivyosema ni mwinuko, au wengine wanasema labda ni daraja fulani hivi lipo kati ya pepo na moto, na juu yake hapa kuna watu. Ile shekhe alikuwa anazungumzia mambo ya rijal. Rijal hawa watu wapo kati na kati, Hawakuingia peponi wala hawakuingia motoni, wapo wanasubiri maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu wanasema matendo yao kama alivyosema Shekhe, akwali za wanazuoni kwenye hawa watu, kwa nini wamekuwa wamesubirishwa? Hawakuwa ni watu walioingizwa peponi wala hawakuwa ni watu ambao wameingizwa motoni. Anasema katika kauli nyingine kwamba matendo yao mema na maovu yamebalance kiasi ya kwamba sasa hapo anasubiri huu mzani uelemee wapi.
Yamekuwa sawa.
Lakini angalia kule nyuma, ukiunganisha haya maneno na yale ya nyuma, walwaznu yawmaidhin alhaq, mzani siku hiyo ni haki, kwa maana kwamba upo na utakuwa ni wa uadilifu. Allah atakuja kutoa hukumu, kuhukumu kwamba hawa waingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna kitu ambacho mimi niliona kwamba nikiongeze katika hili kwamba sasa tumefika katika eneo ambalo hawa ashabu hawa hii Suratul Araf kuitwa ni watu hawa ambao wapo kwenye hilo Araf, na Araf ni mwinuko kama umesema, kizuizi, sur au ni daraja ambalo wamekaa hawa watu. Sasa hapa sasa kutakuwa na mazungumzo mengi haya ambayo tutaendea.
Sheikh Ali, hiyo nukta nimeipenda sana kwamba wajua wakati mwingine kufanya lafta ya intibaa katika mtazamaji kwamba hii sura kuchukua hili jina Araf, hichi kikosi cha watu hawa, kikweli mpaka alikuwa anajiuliza kulikuwa na hikima gani hao baki hapa. Lakini pia Mwenyezi Mungu anataka kuonyesha huruma zake kwa waja wake, hata hawa ambao matendo yalikuwa sawa, mema na maovu, lakini rahma za Mwenyezi Mungu zinawaandama, watakuja kuingia ndani ya janna. Bali mpaka katika baadhi ya akwali za ulama kwamba ile kipindi cha kusubiria kwa muda gani Allah ndiye anajua. Kitendo cha kusubiria kile hawajui wataelekezwa wapi. Hofu yao zaidi kwamba watapelekwa kwenye adhabu ya Mwenyezi Mungu, ile adhabu ya wasiwasi. Halafu wako pale wanawaona watu wa pepo wanapopata neema na wanawaona watu wa motoni wanapopata adhabu. Kipindi kile kule kusubiria kwao itakuwa ni adhabu ambayo itakuwa ni kubwa sana. Na ndio maana aya zikasema kwamba wanadau ashab aljanna an salamun alaikum lam yadkhuluha wa hum yatma'un, watawanadia na kuwaita watu wa peponi wakiwaambia salamun alaikum, yani ni viumbe mko ndani ya amani, salama au itokayo kwa Mola wenu, yani lam yadkhuluha, hawajaingia ndani ya pepo, wa hum yatma'un, bimaana ile rajaa kubwa ya Mwenyezi Mungu bado wanayo. Na hapa inaonekana subhanallah, mwanadamu ile hata uwe katika hali gani, ile ndani ya nafsi yake tu ana husnu dhanni billah kwamba Allah atamuingiza jambo sehemu fulani, ile ni kubwa sana. Ndio mpaka imekuja katika baadhi ya hadithi kwamba ana inda dhanni abdi bi falyadhunnu bima sha, mimi nipo katika dhana ya mja wangu, anidhanie anavyotaka. In dhanna bi khairan falahu, akinidhania khairi basi atakutana na khairi, wa in dhanna bi sharran falahu. Kwa leo inaonekana lam yadkhuluha wa hum yatma'una min Allah azza, kwamba atawaingiza ndani ya janna. Rajaa hiyo aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu hato wawacha. Naam.
Lakini pia hapa Mwenyezi Mungu kuleta swala la Araf kuonyesha kwanza kama alivyosema Shekhe uadilifu wa Allah kwamba hatudhulumu mtu, mizani zenu zimeenda sawa, tulia hapa. Lakini pia kuna hikma kubwa sana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwaweka watu wale. Naweza kusema wale kama vile kesi yao haijahukumiwa, kwa hiyo wamewekwa mahabusu kwa muda ambao atautaka Allah, alafu ndio hukumu yake atakujaitoa. Na hili nalo pia ni sehemu ya adhabu, kwa sababu mahabusu napo sio kama labda kweli unakuwa bado Hujafungwa lakini bado hujawa na uhuru. Matarajio yako, utafungwa au utaachiwa, utashinda kesi, utaachiwa. Kwa hiyo ili peke yake linakutia wasiwasi. Sasa hawa nao pia sehemu hii adhabu yao pia hii kuweko pale pia ni sehemu ya adhabu, sio sehemu ya raha.
Shekhe, wallahi yani kusema ni kwako, samahani. Yani mimi napenda hata ndugu yangu mtazamaji abebe tasawuri, ni kitu kimoja kikubwa sana. Yani unajua mtu singine anaweza kwenda kupimwa tu, aenda kupimwa ukimwi au nini, alafu labda ndo ashapita picha anamwamjua yeye mwenyewe, asubiria majibu tu. Yani kipindi cha kusubiria majibu, alafu ndo dokta apita kuangalia angalia.
Mtu mmoja, kijana mmoja tuko naye alikuwa anaumwa umwa sana, na kijana mwenyewe mtu wa vurugu, anajijua kama mtu wa vurugu. Basi mweza kama kwamba tena leo kuna kwa ukimwi, hakuna nini wala nini, kaenda kapima ukimwi akamaliza. Haya, kamba subiri hapa pate majibu. Kasubiri, kuna wengine nao wakaingia nao, wakaja wakapima, lakini yule aliyekuja mwisho akapata majibu, yeye hajapata.
Bado.
Basi yule bwana akaanza kulia.
Subhanallah.
Walia nini? Simnipe tu majibu, nishajua mimi.
Shakufa.
Ushajua nini? Yule kaja sasa hivi kishapewa majibu, mimi kwangu kama hamtaki kunipa, ishajulikana. Kwa hiyo kuonyesha kwamba
Subhanallah. Unakuwa na wasiwasi.
Kile kipindi cha kusubiri
Ni
utakusubiri kile
adhabu
moja, ndio maana ikawa kama ni adhabu tosha.
kabisa. Kwa hiyo ile kwamba wao ile wanasubiria kwamba hawajui kwamba ile mwisho wao itakuwaje, ile ni adhabu.
itakuwaje?
Na hapa ukiangalia hii aya inayofuata kwamba bado hakujatokea hukumu yoyote, azma idha surifat absaruhum tilqa ashabi nar, yani hawataki.
Tilqa.
Allah anachukua nyuso zao maksudi kwa nguvu, anawafanya wawatazame watu wa motoni, yani kule kuwatazama na vile wanavyoteseka kwao
Na alafu ambao bana pale tuingizwa pale kweli,
Ya salam. Kuna jambo moja pia hapa shekhe lina umuhimu wake pia. Allah aliposema yaarifuna kullan bisimahum, kullan bisimahum, wanawajua kwa alama. Watu wa peponi wanajulikana kwa alama maalum na watu wa motoni wanajulikana kwa alama maalum. Alama kubwa, yauma tabyaddu wujuhum wa taswaddu wujuhum, watu wa peponi watakuwa na sura zenye kunawiri, zenye furaha.
furaha
Manake wakati mwingine swala la bayad na sawad, weusi na weupe, pengine watu wanaweza wakatafsiri kwamba labda mtu wa peponi atakuwa na sura yenye rangi nyeupe labda kama karatasi au namna gani, na mtu wa motoni sura yake kama mkaa hivi au rangi nyeusi.
anang'aa kama karatasi au nini.
Lakini taban inaambatana pia na ule uso kuwa una mwanga kama ilivyokuja katika hadithi zingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia masala ya udhu na kwamba watu watawadhe vizuri, fa inna ummati yud'auna yawma al-qiyama ghurran muhajjalin min athari wudhu man istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al.
Watuna mnakutana ghurra muhajjalina min athari wudu.
Inanikumbusha wakati mwingine unapoisoma Qur'ani alafu ukawa ni mtu ambao hujajua vizuri masala ya hikma ya Mwenyezi Mungu kutaja weupe weusi. Kuna kijana mmoja alikuja siku moja akasema, unajua watu weusi ni watu wabaya, kwa sababu ukiangalia katika Qur'ani inataja watu weupe kwamba ni watu wa kheri, nyuso nyeupe ni nyuso za kheri, nyuso nyeusi ni nyuso za shari. Bwana alikwenda mpaka alisoma katika masala ya hadithi ilmu arrijal, ilmu jarh wa ta'dili, akasoma bwana mmoja anaitwa Abdurrahman al-Ifriqi kwamba huyu mtu katika taarifu yake katika jarh wa ta'dili ni amejeruhiwa.
Akawa fikra zake zimekwenda kwamba huyu hii bwana, watu wa Afrika sisi si watu wa kheri, kitu ambacho sio sahihi. Lakini kikubwa ni kwamba hapa duniani matendo yetu tunayoyatenda hapa duniani yatatufanya siku ya Kiyama tuwe na alama maalum ambayo inatutambulisha, na mpaka imekuja katika hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, likulli ghadirin liwa yaum alqiyama. Kuna baadhi ya watu waliofanya makosa fulani hapa duniani, siku ya Kiyama watakuwa na alama, wanajulikana, na anabeba kama bango linaonyesha kwamba huyu mtu amefanya kosa fulani. Kwa hiyo inapasa hii imenifikirisha hapa kusema yaarifuna kullan bisimahum, atakuwa na alama
Kula mbisimamo watakuwa na alama, na hii takriban ndio kama wanakula riba watakuwa la yaqumu illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min almas. Hizi moja katika alama, atakuja sio amechukua kama ni mambo amefanya khiana kwenye wanyama na nini, atakuja kuwa amembeba piga makelele. Takriban zote zimekuja katika riwaya mbalimbali kuonyesha ni moja katika baadhi ya alama za mtu huyu vile alivyoshika, kwamba ni alama kuna kitu fulani ambacho amemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na usisahau pia yule ambaye amepata majeraha fi sabilillah, siku ya Kiyama yati anakuja anavuja damu, rangi ya damu ni damu, lakini harufu yake ni harufu ya miski.
Yati na jurhuhu jurhuhu rihu almisk, harufu ya misk. Naam, naona kipindi kimetumwaga ndugu yetu mtazamaji. Ndugu yetu mtazamaji, biidhnillahi taala Albayinati ndio katika siku ya leo tuna kuaga, lakini kumaliza kipindi hichi ni fursa ya kuweza kukuandalia kipindi kingine, na Ashabul Arafi bado Mwenyezi Mungu anawataja. Usikose kwenye kipindi kinachofuata Ashabul Arafi, uwatazame na vile vile ujue mwisho wao utakuwaje kama aya za Qur'an zinavyokuwa zinavyoelezea.
Lakini kabla tujaondoka kwenye mitambo hatuna budi kuwaombea watazamaji wetu wote. Mwenyezi Mungu alipe kila la heri na awape moyo wa kuendelea kuangalia kipindi chetu hiki cha Albayinat. Lakini pia bila kusahau wale waendeshaji wa kipindi hiki ikiwemo watu wa kamera na wengineo, lakini pia waliofadhili kipindi hiki mpaka kumfikia mtazamaji. Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri.
Biidhnillahi taala tutaonana tena katika kipindi kijacho, na bado tutaendelea na sura hii, Suratul A'raf, na tutaanza biidhnillahi taala aya ya 48 katika sura hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الهدى والناس آي النيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.